Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelea kuhabarishana taarifa mbalimbali. Bunge la Kitaifa la Afrika ya Kusini limefanya mkutano mjadala wa dharura siku ya Jumatatu kuhusu vifo vya wanajeshi 14 wa Jeshi la Ulinzi la Kitaifa la Afrika Kusini SANDF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao hicho maalum kimeitwa kuwa suala la umuhimu wa kitaifa, huku mada ya mjadala huo ni maafa ya hivi majuzi walioweza kuyapata SANDF katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na athari zao kwa jeshi la ulinzi. Wajumbe wote wa baraza la mawaziri walihudhuria mjadala huo, lakini pia Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa alitangaza bendera za taifa la Afrika Kusini kupeperushwa nusu mlingoti hadi siku ya tarehe 14 Ijumaa mwezi huu wa pili. Wanachama 14 wa SANDF walipoteza maisha katika harakati za kutafuta amani na usalama pamoja na wanajeshi kutoka mataifa mengine ya kusini mwa Afrika ambao walitumwa mashariki mwa DRC kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa kuwalinda watu wa Kongo. Wanajeshi wawili kutoka Tanzania waliuawa, lakini pia wanajeshi watatu kutoka Malawi waliuawa kufuatia kundi la waasi wa M23 walipovamia mji wa Goma na kuuteka mji wa Goma kikamilifu, huku idadi ya watu zaidi ya 3,000 wakipoteza maisha, lakini pia maelfu ya watu wakikimbia makazi yao. Kando na mjadala wa dharura wa Jumatatu, bunge bado halijaamua jinsi nyingine ya kuwakumbuka wanajeshi 14 tangu vifo vyao huko Goma mwezi wa kwanza. Wabunge wametaka kuwekwa wazi kuhusu ustawi wa wanajeshi wa SANDF nchini DRC. Wabunge pia wamekosoa ufadhili mdogo unaoendelea wa SANDF, wakisema uwezo wa wanachama waliotumwa ni mdogo zaidi kulinganishwa na uwezo ambao wanao waasi wanaopambana nao. Kamati ya Wizara Maalum ya Majeshi ya Ulinzi na maveterani wa kijeshi wa Kamati ya Kudumu ya Pamoja ya Ulinzi imetaka uchunguzi ufanyike ili kubaini kilichosababisha watu wengi kupoteza maisha pamoja na kufungwa kwa mkutano ili kuwezesha SANDF kutoa maelezo zaidi kuhusu masuala ya uendeshaji na ujasusi wa kiulinzi. Wakati hayo yakiendelea huko South Africa, Afrika ya Kusini, moja kati ya viongozi wa chama cha upinzani huko Afrika Kusini, Julius Malema, ambaye ni kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters, naye alipata nafasi ya kuzungumza na kukosoa jeshi la Afrika Kusini kuwa ni dhaifu na waliopelekwa kupigana vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuwa ni wanajeshi dhaifu kulinganishwa na waasi ambao walikuwa wakipambana nao. Wanajeshi wa Afrika Kusini nchini DRC wanapigana vita vilivyoshindwa, Julius Malema anasema. Julius Malema, kiongozi mkali wa chama cha Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini, amekosoa kutumwa kwa wanajeshi wa Afrika Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema hawawezi kushinda vita dhidi ya waasi wa M23. Akizungumza katika bunge hilo la Afrika Kusini Jumatatu wakati wa mjadala kuhusu vifo vya wanajeshi 14 wa jeshi la ulinzi la kitaifa la Afrika Kusini SANDF mashariki mwa DRC, Malema alilaani uamuzi wa serikali wa kutuma wanajeshi chini ya ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMIDRC. Malema alisema kuwa ujumbe huo haukuwa na juhudi za kulinda amani bali ni operesheni ya moja kwa moja ya mapambano dhidi ya waasi wenye vifaa vya kutosha na wana mkakati mkubwa kama vile M23. Aliishutumu serikali kwa kupeleka wanajeshi wasio na mali muhimu za kijeshi kama vile ndege zisizokuwa na rubani pamoja na ndege za kivita na kuwaacha wakiwa hatarini. Serikali yetu imepotosha watu kimakusudi. Ukweli ni kwamba askari wetu wanapambana na adui mwenye silaha za hali ya juu, rasilimali pamoja na akili, alisema Julius Malema. Malema pia alilaumu majeruhi wa hivi majuzi kutokana na kushindwa kwa SANDF katika kijasusi na uratibu, hasa wakati wa mashambulizi ya M23 dhidi ya Goma. Kulingana na Julius Malema, upotevu wa kijasusi uliacha vikosi vya Afrika Kusini bila kujiandaa, wakati uratibu duni na washirika wa kikanda na jeshi la Kongo ulisababisha majibu dhaifu na yaliyogawanyika.
Kukosekana kwa maelekezo ya wazi kutoka kwa uongozi, aliongeza, kulisababisha mafungo yasiyo na mpangilio na majeshi yasiyo ya lazima ambayo pia yalisababisha vifo vya askari wawili kutoka Tanzania na watatu kutoka Malawi chini ya SAMIDRC. Kiongozi huyo wa Economic Freedom Fighters pia alihusisha kupungua kwa uwezo wa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini SANDF na miaka mingi ya kupuuzwa kwa serikali na ufisadi. Alibainisha kuwa kupunguzwa kwa bajeti kumeweza kulilemaza jeshi, ndege za kutuliza na helikopta kutokana na ukosefu wa matengenezo. Licha ya utumwa huo kuigharimu serikali zaidi ya bilioni 2 na bilioni 2.3 tangu ulipoanza, alidai kuwa usimamizi mbovu na ufisadi umezoofisha sana ufanisi wa jeshi hilo. Viongozi wamepora na kusimamia vibaya fedha na kupeleka teknolojia ya ulinzi ya Afrika Kusini Mashariki kwa mashirika ya kigeni. Hili si jambo dogo, alisema Julius Malema. Zaidi ya hayo, Malema alikosoa idara ya ulinzi kwa kupoteza zaidi ya milioni 250 na za kutoa huduma za IT huku ikipuuza uwezo wa ndani na kuuita wizi wa wazi wa rasilimali za serikali kwa gharama ya askari. Baadhi ya wanajeshi walioanguka waliuawa katika vita vya Goma City, wakati wengine walikufa katika mapigano huko Sake yaliyohusishwa na M23, jeshi la Kongo na vikosi vya muungano. Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO ulisafirisha mabaki yao hadi Uganda kupitia kivuko kikuu cha mpaka wa Rwanda na DRC mwendo wa saa 6 mchana siku ya Ijumaa kufuatia siku za kuchelewa. Baada ya kuwasili Kampala, miili iliyoharibika iliratibiwa kutayarishwa kabla ya kusafirishwa hadi Afrika Kusini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Hata hivyo, kufikia Jumatatu alasiri walikuwa bado warejeshwa makwao, huku mipango ya mwisho ikitarajiwa wiki hii. Malema alionyeshwa kukerwa na ucheleweshwaji huo, akiitaja hali hiyo kuwa haikubaliki. Kwa nini miili ya wanajeshi hao hadi hivi sasa bado haijafika Afrika ya Kusini? Lazima tuwe wawazi. Kutumwa kwa wanajeshi wetu DRC sio kuleta amani, ni kuwatoa wanajeshi wetu kafara kwa vita visivyo na mwisho. Serikali hii inaendelea kuwapeleka kufikia katika nchi ya kigeni, na wanapofanya hivyo hata miili yao hairudishi makwao kwa heshima inayostahili, alilalamika na kuongeza kuwa ucheleweshwaji huo umewafanya wanajeshi hao kuangushwa sana na familia zao. Malema alitoa wito wa kuondolewa mara moja kwa wanajeshi wa Afrika Kusini, akihoji kuwa hakuna maisha zaidi yanayopaswa kupotezwa katika mzozo usio na maana. Alitaka serikali kuwarejesha nyumbani wanajeshi hao, akirejea wito wa kusitishwa kwa mapigano wakati wa majadiliano katika mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC uliofanyika hivi karibuni nchini Tanzania. Wakati wa mkutano huo ambao Malema alikuwa akiuzungumzia mkutano wa kilele cha EAC na SADC siku ya Jumamosi, wakuu wa nchi za kanda walitoa wito wa suluhu la kisiasa badala ya kijeshi. Serikali ya Kongo imehimizwa kuweka kipaumbele katika mazungumzo ya maana na ya ukweli na M23 na vikosi vingine vya waasi nchini humo ili kunyamazisha bunduki katika eneo la mashariki. Lakini pia siku chache nyuma, kiongozi huyo wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF Malema aliweza kuzungumzia kuhusu wanajeshi hao wa jeshi la Afrika Kusini kupoteza maisha wakiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikosoa pia na kutoa maelekezo yake juu ya viongozi, juu ya wanajeshi hao kupoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuhabarika zaidi kwa habari mbalimbali. Kama nilivyokuambia, kiongozi huyo wa Economic Freedom Fighters Julius Malema alisema kwamba kwa sasa Afrika Kusini Haina uwezo wa kutosha kujihusisha na vita kwa sasa, na amekosoa serikali kwa kuweka wanajeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akitaka wanajeshi kurudishwa nyumbani, lakini pia miili ya waliouawa kufikishwa Afrika Kusini kwa ajili ya kupewa heshima za mwisho, lakini pia kupumzishwa katika nyumba zao za milele.